Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM na nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Of course jana tukawa nasemezana kuhusiana na asubuhi yako yaja. Na yaja na furaha, haiji tu, mwanga waja. Na mwanga unapokuja basi giza halikai hapo tena. Ombi langu kwamba Bwana akakupe mwanga wake, Bwana akakushindanie, Bwana akakupe mwelekeo katika huduma yako, Bwana akakuonekanie na zaidi akupe ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mara nyingi kuna mambo mengi ambayo tutakumbana nayo hata kwenye huduma, kuna mambo ambayo tutakumbana nayo hata katika shughuli zetu za hapa kule, lakini zaidi kile ambacho ni ombi langu ni kwamba Bwana atuonekanie kwa yote. Unajua kuna mtu ambaye labda umekuwa ukiona giza tu, mambo yamekuwa yakienda mrama tu, kila mradi ukianza una fail, uhusiano ukiingia kwa relationship inakosa kufaulu. Ni ombi langu kwamba Bwana akuonekanie wakati asubuhi yaja, ninakuja na furaha yake. Mungu akusaidie kwamba wakati kunapopambazuka siku hii ya leo, kunapopambazuka siku ya leo, wacha chochote kile ambacho kimekuwa kinyume nawe, chochote kile ambacho kimekuwa kikifanya against your life, may it die down, kikapate kufika mwisho, kikapate kuisha, kitokomee kwa jina la Yesu Kristo. Na yeyote yule ambaye amekuwa akitumika na shetani kwa ajili ya kuvamia na kupangia maovu, wakati kunapopambazuka siku hii ya leo, na kutabiria na kutangazia kwamba chochote hicho ambacho kimekuwa kikikuvamia, kikikuhanda, kikikosesha usingizi, kwamba Mungu akapate kupigania. Na kama kuna yeyote ambaye anahusika ndani mwake, maana maandiko yanasema kwamba watakusanyika ndio, lakini si kwa ajili ya Mungu, lakini kwa ajili ya kupanga maovu kwa watu wa Mungu, na watapata mwanguko mkuu. Wacha huo mwanguko apate kutokea wakati mwanga unapotokea siku ya leo hivi, wacha wakapata hao wote ambao wanapanga maovu, kama hawatagairi na kuacha njia za mbaya, kama hawatabadilika, basi wacha mwanguko wao uwe ni leo. Wakati kunapopambazuka na mwangaza ukikuja, basi wakifanya mioyo yao kuwa migumu, wacha wakavune kile ambacho wamepanda. Maovu ambayo wamepanda wakavune mara saba, 7 times, kwa jina la Yesu Kristo. Si Mandala anasema, ni maandiko. Nimezidi kutabiria na kutangazia hayo asubuhi ya leo kwamba yeyote ambaye amekusababishia sleepless nights, ni wakati wake wa kugairi, kuacha njia zake mbaya na kuokoka. Lakini iwapo atarudia tena, na kama amerudia tena amekataa gairi njia zake, kunapopambazuka hivi, kunapotokea mwanga siku ya leo, may that be the end of that person. May that be the end of that tabia ya kutaka kuangamiza wengine. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu anaenda kuvuna mwenyewe. Unajua, nikumbusha kisa kimoja nilisikia kitambo. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mchawi, na niruhusu tu, hiyo si ya Biblia. Alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa uchawi tu, anapenda kuroga watoto wa watu na kadhalika. Kwa hivyo wakati mmoja akaenda kwa boma fulani, alikuwa anapenda kuroga watu, akaenda na akabeba, unajua kuna mtoto wa mwingine alikuwa anajenga, najua anajenga, ye mwenyewe akaenda akapupu ndani ya hiyo nyumba. Pupu ndani ya hiyo nyumba, akawa of course akifanya uchawi zake, akifanya sijui akinena maneno yake mabaya, niruhusu nisiseme yale nisikia. Na baada ya kupupu, of course kwenda haja kubwa pale, na wenyewe walipokuja na wakakasirika, wakaona huyu mtu nani amefanya hivi, na wakajua ni so and so. Nao pia sijui wakafanyaje, wakabeba hiyo kinyesi wakarudisha. Kumbe pia naye kuna hapo kwake mtoto wake alikuwa anajenga. Unajua watu wana wivu tu, wakarudi akapeleka pale. Huyo mtu akasema, hata mimi kuna mtu ananiroga. Akaenda akafanyia kinyesi mauchawi na mazingaumbwe, kumbe hajui ni kinyesi yake. Yale alikuwa anapangia wale wengine yalimrudia. Na unajua anasema mganga hajigangi, kinyozi hajinyoi. Haya, the rest is history. Acha niachie pale. Ombi langu kwamba wakapate wale ambao walikuwa wanapanga maovu, may there be confusion in their camp, wakapate kujiroga wenyewe, wavune wakakule chakula chao wenyewe. Unawekea mtu sumu kwa chakula, unajipata oh. Kuna mmoja niliona, ingaji ilikuwa ni acting tu, kabla tuendelee zaidi, sijui kwa nini leo nimepata nimerudi kule, lakini kuna mmoja niliona kwenye mtandao amefika mahali anataka kuua mtu, kuwekea mtu sumu. So akaenda, alipoenda anachukua, so anaweka kwa stew. So akaweka kwa stew, alikuwa anakula I think chapati. So akaweka kwa stew na akaamua wacha nikoroge ndio, nikoroge ndio ingie kabisa, dissolve kabisa, ndio akikula imshike vizuri. Na alipokoroga hivi, amezoea kukoroga hivyo kama ameweka chumvi ama nini. Kwa hivyo alipomaliza kukoroga akasikia kutest, imeingiaje? Akapata na test, kumbe ana test hiyo sumu. So whatever happened, wachia hapo. Kwa hivyo wache kafanyike hivyo katika kambi ya adui. Iwapo atagairi makosa yake na okoke, well and good, Mungu amrehemu. Lakini kama hatagairi makosa yake na kuendelea na huo uovu, May that be their portion. Wakavune kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tulisemezana mengi hapo jana. Enenda tu pale kwenye mtandao huu, kitafuta ujumbe wetu hapo jana, utaupata kwa kirefu zaidi kwamba asubuhi yako yaja na yaja na furaha kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Na hakikisha kwamba ukifika pale, hii ni channel inaitwa Victor Mandala YouTube channel hapa. Kwa hivyo ukitafuta tu Victor Mandala hapa, of course tafuta Victor Mandala Himizo ndio upate kwa haraka. Make sure ume subscribe pale. Ukiangalia tupate hapa chini imeandikwa Victor Mandala YouTube channel, channel ya Victor Mandala. Hakikisha kwamba number 1 umesubscribe pale. Number 2 umeclick notification bell iwapo iko pale. Ni in case waambie sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, niweke comment yako hapa chini. Kwa hivyo nasema hivi, click neno subscribe. In case waambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando. Naam, niruhusu kwa leo tu pia tuzidi kutiana moyo, nipate kuendeleza pale tuliachia jana. Na kwa leo basi ningependa kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi jana, ujumbe ambao kuna ujumbe fulani niliandika kwa kifupi tu pale kwenye mtandao wetu wa Facebook, nikawa nahisi kwamba tuweze kuendeleza pale, maana jana tulisema kwamba asubuhi yako yaja. Na hii leo basi tusome kitabu cha Ayubu, Job chapter 14, Ayubu 14 mstari wa 7 hadi 9. Job 14 verse 7 to verse 9. Maandiko yanasema vipi? Naam, maana mti ukikatwa lipo tumaini la kuota, waweza kuchipuka tena, japo mizizi yake itazeeka udongoni na shina lake kufia ardhini, lakini kwa harufu ya maji tu, kwa harufu tu ya maji utachipuka, utatoa matawi kama chipukizi. Bwana nakushukuru, asante kwa neno lako. Nena nasi siku ya leo, tuongoze kwa yote. Baba, nitumie upendavyo, napungua uzidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, tawala, tamalaki, sema pamoja nasi, kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Amen. Naam, napoangalia pale katika andiko hili kitabu cha Ayubu ni kwamba you see, lipo tumaini mti ukikatwa. Na nikitumia mfano wa mti kukatwa, mti unapokatwa, ukienda upate ile trunk yake imebaki, kisiki yake imebaki pale, kwa akili yako unaweza ukafikiria kwamba basi kwisha. Kuna aina ya miti ambayo ukikata, in fact ikimea haimei vile ambavyo ilivyokuwa, ilikuwa kimti kimoja hivi, lakini unapokata unapata zimetokea zingine kadhaa. Inabidi wewe mwenyewe kama mkulima, zikitokea nyingi sana, zingine utoe, ndio zenye zinabaki zibaki zikiwa healthy. Kwa hivyo fanya what you call pruning. Kwa hivyo sinapoangalia pale, bila sema kwamba lipo tumaini. Ningependa kuambia mtu asubuhi ya leo, tumaini lipo. Haijalishi ni yapi ambayo unapitia. Maana tuongea kuhusu mti ukikatwa. Unaweza kachukuliwa, wacha tuchukue kama mti ama tujichukue kama mti. Tunaweza fika mahali ukakatwa. Naam, ukakatwa kivipi? Kuna mtu ambaye alifika mahali umeanzisha biashara, biashara yako imekatika. Kuna mtu ambaye ulikuwa pale sole breadwinner ni mme wako, na mme wako ameaga dunia. Huo ni kama mti umekatwa. Yaani unaona kama naongea na mtu ambaye unaona huna mbele wala nyuma. Sijui kama ushaisikia mtu akisema sina mbele wala nyuma. Yaani unaona kwamba hamna chochote cha kutumainia sasa. Kwa sababu mzazi, mama unaangalia, mzee unaangalia, yule mtoto wako, the only son, the only daughter ambao ulikuwa unaona kama basi ndio savior wa familia, ndio basi anaokoa. Wakati unatoa sauti hivi, yeye ndiye anakusaidia. God forbid kwa wale ambao wako hai. Lakini unapofika mahali amechange, either ameoa mke ambaye wanasumbuana mpaka hata anasahau kusaidia, ama amefika mahali ameolewa na mume ambaye ni sumbua, amesahau kusahau wema kama mzazi wake, ama kwa upande mwingine ameaga dunia, hayupo tena. Unajiuliza, Mungu, mbona uliruhusu mtoto wangu ambaye nategemea age dunia, mke wangu ambaye ndio tegemeo la familia age dunia? Yaani mbona uliruhusu watoto wangu wateseke wakati mama yao hayupo? Mungu why? God forbid. Lakini naongea na mtu ambaye labda unapitia hali kama hiyo, unajiuliza maswali, yani ni kama mti umekatwa. Ukiangalia trunk yake, kisiki chake, unaona hii kabisa hamna uhai, mizizi yake inaweza ikafika mahali ikaonekana ni kama haipo tena. Na wacha tusome pale tena nipate kunipata vizuri. Maana mti ukikatwa, lipo tumaini la kuota, waweza kuchipuka ama kuchipua tena, japo mizizi yake itazeeka udongoni. Alafu yazidi kusema vipi? Japo mizizi yake itazeeka udongoni na shina lake kufia ardhini, lakini kwa harufu ya maji tu utachipuka ama utachipua, utatoa matawi kama chipukizi. Yani kwa harufu ya maji tu. Na napata kuangalia kwamba, mpendwa msikilizaji, you see, kuna mtu ambaye unafika mahali unasema, Victor, mimi nilijaribu biashara, COVID-19 ikalamba yote, na saa hizo nilikuwa nimechukua loan. I'm paying for a loan that didn't benefit me at all at all. Unaangalia unasema, nilinunua shamba Nikajua nishafika, nikajua kumbe nimelambwa, nimegongwa, nimeweka pale pesa, nikachukua loan, nikajua nimepata shamba, I'm now a land owner, niko na title deed. Nikagundua mambo hayajaenda vizuri. Unajiuliza sema, nitafanyaje kabisa hapa nimefika mwisho, kwa sababu hiyo ndio loan, hiyo ndio pesa yangu, the last loan nilikuwa nachukua, kwa sababu I'm about to retire, I can't take another loan. Now I'm paying for a loan that didn't benefit me. Niko hapa na mtoto ambaye nimefika mahali amekuwa mgonjwa, nimepeleka hospitali zote, nimekimbiza kila kona. I've spent all. Kwa sababu this is the only child nilikuwa naye. Nilitamani apone. Finally, baada ya kuspend kila kitu, nimepeleka sijui India, nimepeleka sijui South Africa, nimepeleka wapi, hospitali zote nafikiria. Then finally ameaga dunia. Nimebaki pale, nina uchungu wa kupoteza mtoto, nina madeni ninalipa. Nashindwa, what is all this? Bila sema kwamba mti ukikatwa kwa harufu ya maji tu utachipuka tena. Yaani kuinuka kwako hakutachukua muda mrefu. Ningependa kutia moyo kwamba lipo tumaini. Kunaye Yesu ambaye ni mweza wa yote. Kunaye Mungu ambaye anatujali. Ndiyo aliaga dunia, lakini nashukuru Mungu kama aliaga dunia kama ameokoka, basi pahali yupo hateseki tena, pahali yupo haumii tena. Nashukuru Mungu kwa ajili. Lakini zaidi ya yote lipo tumaini. Lipo tumaini. Bwana ndiye tumaini letu. Anajua kwa nini aliruhusu ile unapitia upitie. Kwa hiyo basi lipo tumaini. Kwa harufu ya maji tu utachipuka tena. Namwangalia Ayubu, mambo aliyopitia, aliyapitia mengi. Akapoteza vyote mpaka na watoto, lakini Mungu akampa. Mungu akampa. Ukiangalia watoto ambao alipewa later, wale ambao alipewa after, poteza wale ambao after baada ya restoration walikuwa ni quality kids. Hawakuwa kama wale wa kwanza, walikuwa ni watoto quality. God has something in store for you. Huenda unaniambia Victor huelewi, Victor huelewi. Huenda nisielewe, lakini uzuri ni kwamba ninaye mmoja ambaye ni Mungu, anakuelewa. Alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo, akatufilia msalabani. Kwa hivyo anaelewa, alimpoteza mmoja kwa ajili yetu. Yeye alimtoa. Wacha sisi basi imefanyika tu, alimtoa. Kwa hivyo kila nakwambia kwamba usikate tamaa. Kwa harufu ya maji tu utachipuka tena. Hata kama biashara hii inaonekana kwamba imekufa kabisa, Mungu ana uwezo wa kurestore tena. Mungu wa urejesho anaweza karejesha tena. Hiyo ndoa inaonekana kwamba imefika mwisho, Mungu ana uwezo wa kurejesha tena. Naongea kuhusu mchungaji, hiyo huduma, unaona kwamba hii ministry, Mungu ana uwezo wa kurejesha tena. May that be your portion. May that be your portion this day. Kwamba Mungu wa urejesho akapate kurejesha vyote vilivyopotea, akapate kurejesha ndoa zetu, akapate kurejesha huduma, akapate kurejesha afya zetu. Kuna wengine walifika mahali wakakondeana mpaka ukafikiri uko na magonjwa ya ajabu ajabu, lakini ni shetani tu anaiba afya yako. Mungu akurejeshe asubuhi ya leo. Mungu akurejeshe siku ya leo. Tumaini, unaenda kuchipuka tena. Katika wewe ni mwimbaji, ulikuwa umepotelea pote, kuna vitu zilifanyika ukapotelea pote, Mungu anakuinua, unachipuka tena. Wewe ambaye basi ni mfanyikazi kwa kampuni fulani, ilikuwa upewe wadhifa fulani ukanyang'anywa na ukafika mahali ukashindwa na huna mtetezi, jua kwamba si kwamba huna mtetezi, mtetezi yupo, mtetezi wetu yu hai. Hivyo basi usikate tamaa, Yesu yu hai. Kwa hivyo basi usikate tamaa, utachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Lako tu na letu tu ni kuzidi kumtumikia kwa uaminifu, maana amesema he will never leave us nor forsake us. Kwa hivyo tumtumikie kwa uaminifu na atatenda kwa wakati unaofaa. Kwa hivyo usikate tamaa, mtumainie Bwana na atakutenda wema. Amen. Amen. Na hisi kuambia hivi kwamba lipo tumaini na utachipuka tena kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom, God bless you. Na katika yote wacha tuzidi kumtumainia Bwana, tuzidi kuwa waaminifu kwa vyote kulingana na maandiko kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, tuzidi kuwa waaminifu pale na tutachipuka tena. Amen. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Iwapo ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, una swali ungependa kuuliza, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Naweza tumia hiyo namba 0722 24 39 49. Na maybe uko pale ungependa pia kuweza kuwa baraka kwa huduma hii. Wasema Victor, ningependa kubaia kikombe cha kahawa. Victor, ningependa kuwa baraka kwa ministry hii, tuzidi kuendelea mbele na mbele zaidi. Basi feel free, Tumia nambari hii kuweza kutuma, labda ni M-Pesa unataka kutuma pale kusupport, ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, na nikumbushe kwamba iwapo ungependa kwa maombi na una swali lolote au comment yoyote ambayo unayo, feel free kutuma WhatsApp, SMS, kupiga simu, ndio hapo 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click hiyo neno subscribe. Ukiona imeandikwa subscribe inamaanisha huja subscribe. Kwa hivyo kama umesubscribe itaandika past tense subscribed. Lakini ukiona imeandika pale kwa bold letters subscribe, just click hiyo neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iliyoko hapo kando. Ukifanya hivyo, anytime tunapo upload chochote ama kuweka pale, itakunotify kupitia kwa hiyo Gmail account yako, hivyo tu free of charge. Kwa hiyo basi enda pale number 1, click neno subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako. Usipoambiwa you're good, then click notification bell hapa kando. Copy the link hapa juu and share, weke comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo. Wakati huu ni kuambia kwamba ama kweli lipo tumaini, usikate tamaa, unaenda kuchipuka tena. God bless you, subscribe and bye bye.